Ichwakemba amona malaika angachwae maeno ese ya mikele o. Ichwakemba amona malaika angachwae maeno ese ya mikele o.
Ichwakemba amona malaika angachwae maeno ese ya mikele o. Ichwakemba amona malaika angachwae maeno ese ya mikele o.
Tena tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi siku chache na wataipewa thawabu na taji la uzima. Naongoja
sana Bwana Yesu,
kama zamu angojavyo
asubuhi.
Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya.
Wa jamaa ya Bashibakela, nyumba ya Msale. Alizaliwa pa Msenya, Burundi. Ilikuwa tarehe 30 ya mwezi wa 11 1959, 1959 kwa Kiswahili ya Kongo. Baba yake aliitwa Mbelechi Mamboleo wa jamaa ya Bashibakela, nyumba ya Msale, na mama yake aliitwa Mwamboshiango wa jamaa ya Babongwe, nyumba ya Pombo. Wote ni marehemu. Maisha ya kiroho tunaiachia kanisa. Masomo, marehemu amesoma shule la msingi mnamo 1967, 67 hadi 78. Hapo ilikuwa kwa shule la msingi ya EP Muyebe pa Burundi. Akapata cheti chake cha msingi, certificat. Mwaka wa 1973 hadi 1979 akasoma ku Institut Bandari, ni hapo Fizi, ku kanisa ya 34 Kadafe. Akapata, alirater diplôme d'État. Mu mwaka wa 1998, 2002 akasoma École Biblique pa Kabondozi, akapata diplôme yake ya théologie. Ndoa, marehemu alioa mke wake wa kwanza mu mwaka wa 1977. Mke wake aliitwa Mangilita Makambe wa jamaa ya Bashimuma, nyumba ya Mitachi, naye ni marehemu. Wakazaa pamoja watoto tano, wa kike tatu na wanaume mbili. Walio hai ni mwanaume mmoja tu. Mwaka wa 1992 akaoa mke wake wa pili, jina lake Mangaiko Nalo Evo wa jamaa Bashimuma, nyumba ya Kenge.
Naye ni marehemu. Wakazaa pamoja watoto 6, wa kike wawili na wanaume wanne. Walio hai ni watoto 3, wa kike 2 na mwanaume mmoja. Mwaka wa 2005 akaoa mke wake wa tatu, jina lake Julienne Rebecca Mkambwa.
Tunasema Bwana Yesu asifiwe kwa sababu mzee amemaliza safari yake salama. Nina maneno matatu ya kuongea. Neno la kwanza ni shukrani kwa kanisa kwa kazi mlimsaidia mzee, na wakati alikuwa anatumiwa pale kwenye alikuwa anatumiwa alipokelewa kwa salama. Hiyo tunashukuru kwa kazi ya kanisa. Ya pili, sisi jamaa tunapoteza kimwili, lakini tunatumaini kiroho tuko pamoja naye. Na mzee amefanya kazi kanisani kama pastere anatoka kusema, ameacha monima Kenya, pastere anaacha monima Lusenda, pastere anaacha monima Kenge, pastere anaacha monima Yon. Hiyo yote ni kazi ya mzee anafanya kwa kanisa. Na mzee ameacha wasomi. Mzee ametaidi, anasomesha watoto na wako chini hawana kazi, na mzee amefanya kazi ndani ya kanisa. Unaweza tumia ndani ya parokia na utaacha monima. Bwana Yesu asifiwe. Neno la pili, tumeachwa na mzee lakini tumeachwa na familia. Tuna familia tatu. Familia ya kwanza ni kanisa. Familia ya pili ni jamaa la Bashibakela, na familia ya tatu ni wajomba. Wa kwanza ni Bashimuma Bashimitaji, wa pili ni Bashimuma Bashikenge, na watatu ni Bafuliru Bayo. Na ikiwa kama tunakosana sisi tulioachwa, hizo familia zikuwe karibu kwa mashauri. Bwana Yesu asifiwe. Hizo familia zikuwe karibu na mashauri. Ninashukuru Mungu kwa sababu mzee Mungu alikuwa anawapatia wanawake wazuri. Ikiwa kama sisi tunasimama hapa na kuongea hii maneno, huu mama amebaki ni mama mtakatifu, ni mama msujaa. Ikiwa atageuka, ni wajomba wa Fuleru watamgeuza roho ambaye iko naye. Napenda kusema Wafuleru, mwendo wa baba mnabakia, mama yuko hai, sisi tuko hai, hatuko.
Sawa ino shile sasa ya maiti yola na kanisa na vivyo pastere vivyo babuyipanga bile bishimola na samaiti ekyo bibyo isanduku bibyo ekyo bibyo.
Yesu Kristo aliyefufua na uzima, ambaye kila mwaminie yeye atapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Twakusihi kwa unyenyekevu, ee Baba, utufufue na sisi toka mauti ya dhambi hii, tustarehe katika ufufuo wa watu wote siku ya mwisho, tukubaliwe machoni pako, tupewe baraka ile ambayo mwana wako mpendaye atawapa wote wakupendao na kukuogopa na kusema, njooni watoto wabarikiwa wa Baba yangu, mrithi ufalme mliowekewa tangu kuumbwa kwa dunia. Utupe haya twakusihi, Baba wa rehema, kwa Yesu Kristo mpatanishi na Mwokozi wetu. Amena. Ni kusema hii kaburi ni kaburi inajengwa kwa ufundi tuseme.
Sasa mambo ya kuweka ile mafleur tunaweza kuweka, tupatie wimbo na baadaye tutafunga.
Notacha bene no chabala simo wa ine.
Machozi yanabubujika machoni, mbele kimetanda giza, sioni, nuru imevurugika angani. Nenda salama baba, nenda salama.